Mimi naitwa Abdalla Yahaya Mgongo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Rumokea kata ya Sinon. Nawakaribisha sana waandishi wa habari katika mtaa wetu huu ambao tuna mambo mengi mengi tumeyatekeleza kwa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwanza kabisa mtaa wetu sasa hivi tukizungumzia hali ya usalama katika mtaa yuko vizuri sana. Tuna vikundi vya ulinzi ambavyo vinafanya kazi nzuri sana katika mtaa wetu wa Rumokea na kuwashirikisha wananchi wenyewe wa mtaa huu wa Rumokea. Tumeweza mtaa wetu kuwa katika hali bora na hali nzuri na ya usalama. Tofauti ulinzi shirikishi mtaa wa Rumokea imekuwa ni jambo muhimu kuliko jambo la aina yoyote ile, kwa sababu bila ulinzi na usalama hakuna maendeleo ya aina yoyote. Bila ulinzi na usalama hakuna jambo lolote linaweza likafanyika katika kuendesha maisha ya kila siku. Hilo binafsi napenda kuwashukuru wananchi wangu kipindi hiki tunachokwenda, ambacho tunatarajia kabisa kwamba kwa muda wote wamenipa ushirikiano mkubwa na nimeweza kufanya kazi kwa moyo mkunjufu katika kuwatumikia wananchi wa mtaa wa Rumokea. Kama maneno yangu yale yale, kiongozi ni mtumishi wa wananchi, kiongozi sio bosi. Wewe umechaguliwa ili uwatumikie wananchi, hilo nalitekeleza hivyo. Miongoni mwa mambo ambayo niliyakuta mwanzo, swala la ulinzi lilikuwa lina shida, lakini tumeweza kuliweka vizuri kupata ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tumekwenda katika mpango wa kuweza kuimarisha huduma za ofisi. Huduma za ofisi zimekwenda vizuri sana. Kwa kifupi, wananchi wenyewe ni mashahidi. Tumeondoa ile kitu inaitwa rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Hiyo tumeipiga vita moja kwa moja ofisi yetu kuhakikisha inatoa huduma kwa wananchi kwa mujibu wa taratibu za sheria za nchi. Ni huduma bure, huduma zote zio barua za wananchi wanazohitaji na mengineyo mengi ambayo tunaendesha, usuluhishi, kesi za viwanja tunahakikisha kwamba tunazimaliza katika njia ya maafikiano na wananchi wote kwa pamoja. Hilo binafsi nimefarajika nalo sana kwa wananchi kutupa ushirikiano mkubwa, na binafsi niwapongeze sana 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 wananchi wa mtaa wa Rumokea, wamenipa ushirikiano wa hali ya juu. Tunakwenda katika mambo ya miundombinu ya barabara za ndani, kwa sababu hizi barabara za futi, kuna barabara za ndani ambazo zile zinasimamiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hizo ukweli wa mambo, na washukuru wananchi wa mtaa wa Rumokea, nimeweza kushirikiana nao wao vile vile kuweza kuchangia na mwenyekiti vile vile kuweza kuchangia. Tukiunganisha nguvu za watu wote tunapata kitu kizuri. Barabara nyingi tumeweza kushirikiana na wananchi na zikaweza kupitika, na hizi ambazo zilizobaki najaribu tena kutafuta nguvu kwa kushirikiana na wananchi wangu ambao huwa wanajitolea hali kwa mali kuhakikisha maendeleo tunayachangia, na maendeleo ni sisi wenyewe. Serikali yetu inatupa nguvu kubwa na inatupa sapoti, lakini na sisi wenyewe vile vile tunaweza kufanya kwenye mambo ambayo yale yetu ya kimtaa. Hilo ni ambalo ni utaratibu mzuri na wananchi nawapongeza sana. Tumeweza kuunganisha mitaa yetu hii, kuna barabara kadhaa tumeweza kuzitengeneza kwa kushirikiana na wananchi, na barabara hizo sasa hivi zinaweza kupitika, na zile zilizobaki tuna mpango ambao utaanza karibuni wa kuhakikisha kwamba haya maeneo tunayamaliza kabla sijamaliza muda wangu huu wa uongozi kuelekea kwenye uchaguzi huu wa wenyeviti wa serikali za mitaa. Na wananchi nawaomba sana, nawaomba sana, nawaomba sana ushirikiano kutoka kwenu, kwa sababu utanifanya mimi mnanitia nguvu kubwa ya kuweza kubuni na kuweza kujitolea na kuweza kufanya kazi kwa kujua wananchi wangu niko nao kwa pamoja. Na napenda sana niwashukuru wananchi wangu wa mtaa wa Rumokea kwa ushirikiano mkubwa mnaonipa mpaka hapa mahali nilipofika. Ningekuwa tu mimi mwenyewe nisingeweza kusimama na kuweza kuzifanya hizi kazi zote. Tunakwenda kwenye swala la sekta ya elimu. Sekta ya elimu, ukweli wa mambo, tunaishukuru sana serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Huyu mama kweli ni mtu wa kazi, ni mtu anayesema anatekeleza. Tumeweza kupata darasa kama mnalivyoliona hapa leo karibu na ofisi yetu ya serikali ya mtaa, mradi wa booster ambao mpaka tiles, yani hii imeweka story kabisa katika eneo letu hili. Tumepata darasa hilo, na hata hapa tumeletewa tena matundu ya vyoo, fedha chungu zima zimeletwa kuweza kugharamia mradi wa kazi ya ujenzi inaendelea, na kama hivi vitu vyote malighafi zote zimeshakusanywa na kuletwa. Binafsi Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutusaidia hapa kutupa barabara ya lami ya Engo Sheraton kama mnavyoiona sasa hivi wanaendelea mafundi kuweza kujengwa. Tunaamini kupitia mradi huo kata ya Sinon itakuwa na maendeleo makubwa ya kifani kabisa. Ukweli wa mambo, tunashukuru sana rais wetu huyu, mwanamama jemedari, mwanamama mpambanaji, mwanamama shupavu. Ukweli wa mambo, hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampe uzima na afya, mitano tena inamuhusu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.